Timu kubwa, timu imara huwa inashinda kwenye nyakati ngumu kama vile Young Africans imeshinda. Hii mechi walikuwa wametoka kushinda ugenini dhidi ya Ruvu. Kwa hiyo haikuwa rahisi juu sana, ila Young Africans wamepambana kuhakikisha tumepata alama tatu na sasa tunauelekea mchezo wa Club Africain tukiwa na nguvu zaidi.
Ni kwa namna ambavyo umeridhishwa na
Kwa fixture ilivyo, kila shabiki wa Young Africans anaridhishwa na matokeo, sio na performance, kwa sababu tuna ratiba ngumu, fatigue inasumbua wachezaji, rotation ni kubwa. Kwa hiyo sisi tunaridhika na matokeo, performance ni issue nyingine. Kama katika nyakati ngumu timu imechukua alama zote hizi bila kupoteza, bila shaka tuko kwenye wakati mzuri sana.
Tumeona mwalimu amefanya rotation ya wachezaji wengi sana kwenye kikosi siku ya hivi leo. Inatoa ujumbe gani na wakati bado mmeendelea kupata matokeo ya ushindi kuelekea mechi zenu zinazokuja?
Hiyo ndio sifa ya Champions. Champions huwa anashinda hata katika nyakati ngumu, hata katika mazingira ambayo yanamlazimisha badilishe kikosi chake, bado huwa anapata matokeo. Lakini pia ni ishara kuwa tuna quality kwenye kikosi chetu. Anaweza akapumzika fulani akacheza mwingine, bado zikapatikana point tatu.
Kwa matokeo haya ni dhahiri shahiri kwamba Yanga wanaenda kufanya vizuri kwenye mechi ya kimataifa ijayo dhidi ya Afrika.
Unbeaten 45.
Ule ni mchezo tofauti kabisa. Huko nazungumzia ligi, nazungumzia Confederation. Kwa hiyo maandalizi yanakuwa tofauti kidogo. Kwa hiyo hatuchukui picha ya hapa kama unaenda kutokea kwenye mechi ya Club Africain. Ile ni mechi tofauti kaka. Wale jamani wakubwa mno, wapo kwenye level nyingine ya mpira. Kwa hiyo lazima na sisi tujiandae vizuri kwenda kupambana nao.
Mechi 45 pasipo kufungwa. Tutegemee kuona ile mechi yenu na Club Africain, mashabiki pia wakimpongeza Nabi kwa kazi kubwa ambayo ameifanya.
Hapana, hata leo tulikuwa hatujampongeza Nabi, leo tulikuwa tunapongeza wachezaji. Mechi ya Club Africain haihusiki na unbeaten yetu. Tutasimama tena kwenye mechi ya ligi na safari hii tutaupongeza uongozi wetu chini ya Rais Engineer Hersi Said. Hili jambo litaendelea mpaka dakika ya 90. Niliwaambia jana tutakuwa tunachagua mechi inayofuatia tunasimama tunampongeza rais, mechi inayofuatia tunapongeza Ball Boys mpaka tutafikia wapinzani ambao tunawafunga, tutawapongeza pia na wao kushiriki kwenye ligi.
ALLY, nyota ya mchezo kwa leo wewe unampa nani?
Uf. Na wapo wengi, yes. Naweza nikasema Baka, naweza nikasema Sure Boy, naweza nikasema Shomari, wote wamepambana sana kuhakikisha timu inapata point tatu. Hata Diarra alikuwa na performance nzuri pia siku ya leo.
Tupate pia kuzungumzia uwezo binafsi wa Ibrahim Abdallah Bacca.
Yule mtu anajua sana mpira na quality ambayo yuko nayo anawazidi watu wengi, anatumia miguu yote miwili kwa usahihi. Anaweza akapiga na kulia kwa usahihi na akapiga na kushoto kwa usahihi. Kwa hiyo sio mchezaji wa kawaida huyo.